Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Angel Edson Sanga kutoka CCWC Media Morogoro. Ikiwa ni siku nyingine, leo tumetembelewa na mwanadada Riziki Hoza ambaye ameandika kitabu chake Nguvu ya Nadhiri. Yeye ni mwandishi wa habari, alianza kazi yake Mbeya, lakini hivi sasa ni mwajiriwa Top Radio Morogoro na ni mzoefu wa kazi yake kwa miaka 16. Lakini tunataka tujue ni kwa sababu gani ameandika hiki kitabu. Yaani tunataka tujue mambo mengi kuhusiana na kitabu chake Nguvu ya Nadhiri. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Shikamoo. Mama, ni kwa sababu gani umeamua kuandika hiki kitabu?
Hiki kitabu niliamua kuandika baada ya kuona kwamba kuna watu wengi wanaingia kwenye kuomba.
Ndio.
Mtu anakuwa anaomba, anaomba lakini haoni majibu. Kwa hiyo kitabu hiki nikawa nimeanza kukiandika, lakini tukirudi nyuma kidogo, hili ni somo ambalo Mungu alinipa kulifundisha kwenye wiki ya wamama ya Jewawi.
Ndio.
Kwa hiyo katika wiki ya wamama Jewawi wakanipatia somo la kufundisha. Na wakati najiuliza nifundishe nini, Roho Mtakatifu akaniambia ongelea nguvu ya nadhiri. Kwa hiyo ndio chumbuko lake la somo.
Ndio.
Wakati nimemaliza kufundisha nguvu ya nadhiri, watu wengi wakawa wamenifuata, wakaniambia bwana, hebu weka kwenye maandishi. Tunahitaji tukione kwenye maandishi zaidi. Kwa hiyo ndio pale nikasema, mtu wa kwanza akaja akaniambia Dada Riziki, unaonaje ukaweka kwenye maandishi? Nikapuuzia. Japokuwa mimi ni mwandishi wa habari kwa muda wa miaka 16 sasa, lakini lengo au wazo, ule msukumo wa kuandika kitabu sikuwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo nilifundisha kama somo kanisani, kama nilivyopewa kufundisha kwenye wiki ya wamama.
Ndio.
Nilivyomaliza kufundisha nikamaliza hivyo, lakini nikaona baada ya kufundisha tu watu wakawa wanafuata Riziki kitabu kitabu kitabu, nikawa napuuzia. Lakini mwisho wa siku akaja akanifuata Mama Mtenga.
Ndio.
Mama Mtenga akaniambia, mwanangu, nina shida na wewe, nataka kuzungumza na wewe. Mimi sikujua anataka kuongea nini, lakini akaniambia njoo hapa kanisani tuonane.
Ndio.
Nikatoka kazini nikaja moja kwa moja hapa kanisani, tukakaa. Hapo kichwani nawaza anataka kuongea nini mama?
Ndio.
Akaniambia nataka kuzungumza na wewe kuhusiana na somo ulilofundisha katika wiki ya Jewawi, nguvu ya nadhiri.
Ndio.
Naomba uandae kitabu.
Ndio.
Akili ikafanya ta. Nimeshaambiwa na watu kadhaa, mama tena anakuja kurudia. Unajua Roho Mtakatifu anaongea mara ya kwanza, anaongea mara ya pili, anaongea mara ya tatu.
Ndio.
Huwa anaongea kitu kile kile kusisitiza kwa lile jambo ambalo anataka wewe ulifanye.
Ndio.
So baada ya Mama Mtenga kuniambia vile, nikaambia sawa mama, acha nikajifikirie nyumbani kwa sababu sikuwa na wazo.
Ndio.
Nikaambia acha nikajifikirie nyumbani. Kwa hiyo wakati niko nyumbani akaniambia, mwanangu, naona haujawa interested kuandika kitabu. Sasa usipoandika wewe, nitaandika mwenyewe kwa yale uliyofundisha, kwa sababu wakati usiku unafundisha nilikuwepo. So usipotaka kuandika nitaandika mwenyewe, lakini naomba uandike wewe.
Ndio.
Nikamwambia basi mama, nitakujibu. So nikaingia kwenye maombi, nikaomba, nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba unipe majibu wewe, kwa sababu hatufanyi tu kwa sababu nitaandika kitabu then nitauza nitapata hela. No, hatuko katika kupata hela, tuko katika injili ifike kwa watu.
Ndio. Ndio.
So katika utulivu ni kama unamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, nafanya nini? Wakati naomba nikaona imepata kibali katika moyo wangu.
Ndio.
Nilivyo nimepata kibali nikaanza kuiombea. Nikasema Mungu naomba unisaidie, kwa sababu japokuwa ni mwandishi wa habari kwa muda wa miaka 16 lakini sijawahi kuandika kitabu.
Ndio.
Kwa hiyo wakati naomba Mungu akanipatia ujasiri, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi, nikaanzia hapo. Kwa hiyo ndo nikaanza kuandika kitabu cha Nguvu ya Nadhiri. Na watu wengi wanajiuliza kwa nini nguvu ya nadhiri? Kwa nini isingekuwa upendo? Kwa nini isingekuwa labda Roho Mtakatifu?
Ndio.
Kwa nini isingekuwa somo la wamama la hivi na hivi?
Ndio.
Kwa nini kwenye wiki ya wamama mimi nikaongea somo la nguvu ya nadhiri?
Nadhiri.
Na mtu mwingine labda angewaza labda ningeandika somo jingine linalohusiana na swala la wamama na vitu vingine kama hivi.
Ndio.
Lakini kwa nini nguvu ya nadhiri? Ni kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye maombi, Angel. Mtu anaomba kile kitu ambacho anataka Mungu amfanyie. Anaomba mara ya kwanza haoni majibu.
Ndio.
Anaomba mara ya pili haoni. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tano, mwaka wa 10, kitu kile kile.
Ndio.
Anaomba na hajaona majibu. Mwisho wa siku Biblia inasema kwamba kile kitarajiwacho kikichelewa moyo huugua.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikawaza, nikaambia Roho Mtakatifu nipe somo la kufundisha. Roho Mtakatifu akaniambia fundisha nguvu ya nadhiri.
Kwenye nadhiri kuna vitu vinafanyika, Angel, ambavyo wewe mwenyewe unaweza kusema wow, lakini Mungu anafanya kwa njia ya ajabu sana. Katika nguvu ya nadhiri kuna nguvu kubwa sana katika kumwekea Mungu nadhiri kwa kile unachokitaka, na hasa ukiangalia nadhiri ni ile sadaka ya hiari.
Naona umeniwahi sasa, maana nilikuwa nataka nikwambie utuambie nadhiri maana yake ni nini?
Nadhiri ni ile sadaka ya hiari ambayo mtu anamtolea Mungu kwa jambo fulani.
Ndio.
Ile sadaka ya hiari, yani hakuna sehemu ambako utaenda kwenye kanisa lolote wakakwambia hiki ni kikapu cha sadaka ya nadhiri. No, no, no. Nadhiri ni mtu mwenyewe anaamua sasa, nataka kumwekea Mungu nadhiri kutokana na kitu fulani ambacho mimi nakitaka.
Ndio.
Tunaona hata katika habari za Hana.
Ndio.
Hana yeye alikuwa anahitaji mtoto. Amekaa kwa muda mrefu. Hii ni story ambayo watu wengi tunaifahamu.
Ndio.
Alikaa kwa muda mrefu hapati mtoto. Yeye ndo akaenda kumwekea Mungu nadhiri. Mungu, ukinipatia mtoto wa kiume nitakutolea wewe. Ile ilikuwa ni nadhiri.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo alivyoenda mbele za Mungu kuiweka ile sadaka yake ya nadhiri kwa mdomo, muda huo anazungumza na Mungu, Samueli hakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo alikwenda kuzungumza na Mungu kwamba ukinipa mtoto wa kiume, ilikuwa ni nadhiri.
Ndio, ndio.
Naye Mungu akampa mtoto wa kiume anaitwa Samuel, na akaja akamtolea mbele za Mungu ule mtoto. Na ukisoma hiki kitabu utagundua kuna vitu vingi sana. Kuna aina za nadhiri, lakini pia kuna vitu vingi utavipata humo ndani kwamba nadhiri pia ina muda wa kutimia.
Ndio. Ndio.
Yani huwezi ukasema tunamwekea tu Mungu nadhiri, nitaitimiza nikitaka mimi, nitatimiza siku nitakayohitaji mimi kwa mapendo yangu mimi.
Ndio.
Nadhiri ina muda, lakini pia kuna aina za nadhiri, lakini pia kuna mapigo ambayo unaweza ukayapata kwa kuto kutimiza nadhiri.
Ndio.
Tunafahamu kwenye Biblia maandiko yako mengi sana kwa wale ambao wamefanikiwa kupata kitabu na kukisoma, wamefahamu kwamba kuna aina za nadhiri, lakini pia kuna adhabu ambazo ukaipata, lakini pia kuna vitu vingi, kuna baraka nyingi, baraka nyingi ambazo ukazipata kwa kutimiza nadhiri.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sasa swali langu linakuja kwamba unakuta mtu ameweka nadhiri, tuassume, nitoe mfano, mimi labda nimeweka nadhiri nilikuwa niko shule, si ndio? Labda mimi Mungu ukinipatia matokeo mazuri nitakutolea 10,000. Nadhiri kutaka kuivunja ni lazima mpaka ukaivunjia sehemu uliyowekea au popote pale, yani tuassume kanisani, pengine mtu amemaliza form 6 au form 4, ameweka nadhiri yake akiwa yuko shule. Lakini kwenye kuivunja mtu anakuwa anafikiria, yani sasa nikaivunjia nikiwa shule kule kule, siku nikatembelea ibada za shule nikavunja nadhiri yangu, au hata kanisani. Yani ndio swali langu liko hapo, nadhiri navunjia popote au ulipowekea nadhiri yako?
Kuvunjia ukimaanisha kuitimiliza, kuitengua.
Ndio, kuitimiliza. Ndio.
Okay. Nadhiri ni mapatano kati ya hawa wawili, kati ya Mungu na mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo pale unapomwekea Mungu nadhiri, unatakiwa kuja kuitimiliza ile nadhiri katika ile sehemu. Mfano, umesema Mungu ukinifanikisha katika masomo yangu, kuna wale ombaomba pale darajani, nitahakikisha ombaomba mmoja mwanae nitamsomesha, au ombaomba mmoja nitahakikisha kwamba chakula cha mchana nitamnunulia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo nadhiri, mfano tu.
Ndio.
Kwa hiyo itabidi uende ukapeleke kwa yule ombaomba pale, kwa sababu ulishamwambia Mungu ule ombaomba wa pale darajani nitampatia chakula cha mchana ukinifanikisha.
Ndio.
So itabidi ushike ile sadaka umshukuru Mungu. Mungu, niliahidi nadhiri yangu kwamba nitafanya hivi na Mungu nimeipata, naipeleka.
Ndio.
Kama ulisema katika ujenzi kanisani, it means utakuja kanisani pale ambako umesema kwamba nitaweka nadhiri yangu kanisani kwa ajili ya ujenzi, utakuja kanisani. Kama ulikuwa shuleni, pale shuleni hakuna madhabahu, pale shuleni hakuna mtu ambaye anaweza akapokea sadaka yako, pale shuleni kuna walimu na wanafunzi wenzio.
Ndio. Ndio. Ndio.
So lazima utarudi kwenye kanisa ambalo wewe unasali, utaenda kutimiliza nadhiri yako, kwa sababu ni kati ya wewe na Mungu.
Ndio.
Yeah.
Asante. Lakini pia kwa upande mwingine unakuta watu wengi huwa tuseme wanafuata mkumbo, si ndio? Yaani unaweka nadhiri, Lakini unakuta huyu mwenzangu hajaweka nadhiri wala haonekani kama ameweka nadhiri, lakini ukiangalia maisha yake yani tofauti na ya kwangu. Mimi nahangaika, naomba kwa muda mrefu, lakini sipati. Mwenzangu yani akifanya tu moja mbili tayari. Hasa hiyo kwako wewe unaichukuliaje?
Kwanza nadhiri naweza nikasema kwamba huwa tunaiweka kwa imani, kwa sababu huwezi ukatimiliza nadhiri kabla Mungu hajafanya kitu.
Ndio.
Hana alienda kumpeleka Samueli kwa sababu alishapewa Samueli.
Ndio.
Kabla hajapewa Samueli ni ngumu kwenda kutimiliza ile nadhiri.
Ndio.
So ukiona mwingine kajibiwa ni wakati tu, ni wakati tu.
Ndio.
Yamkini na wewe pia utajibiwa kwa wakati ule ambao Mungu amekuwa amepanga. Na kuna wakati mwingine tunaweza tukaomba usipate, sio kwamba Mungu hajasikia wala hana uwezo wa kukupatia. No. Kuna wakati mwingine Mungu anaona ya mbele. Unaweza ukaomba kwamba Mungu naomba na kuwekea Mungu nadhiri, naomba gari.
Ndio.
Let's say nakuwekea nadhiri kitu fulani, naomba Mungu kufikia mwezi fulani unipatie gari. Mungu anasema yes. Lakini akikuangalia, sawa umeweka nadhiri, lakini mbona hata driving school hujaenda? Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukamwekea Mungu nadhiri lakini vikakuchelewesha mwenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado uko navyo.
Ndio.
Mungu naomba unisaidie niende nikasome nje ya nchi. Lakini akikuangalia huna passport, yani huna elimu yoyote kuhusiana na nje, yamkini hata hicho Kiingereza chenyewe hujui. Kwa hiyo Mungu anaona kabisa sawa, ameweka nadhiri kwamba niweze kumfanyia jambo fulani, lakini vitu bado havijui. Kwa hiyo inakupasa wewe mwenyewe wakati unataka kuweka nadhiri, aidha kwenye zile nadhiri ambazo zinahitaji wewe mwenyewe upate ufahamu kwanza, ni lazima upate elimu kuhusiana na hivyo vitu.
Ndio.
Kama umemwekea Mungu nadhiri, Mungu nakuwekea nadhiri, ukinipatia gari Prado mpaka kufikia Disemba, mimi Mungu ile mashine yangu nitaenda kuuza kwa ajili ya ujenzi. Mungu anaangalia, okay, basi kasome driving school kwanza. Kwa hiyo usipokuwa na ufahamu unaweza ukaendelea kumsubiri Mungu akupe hiyo Prado, wakati Mungu naye anakusubiri ukapate driving school kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo mtakuwa mnasubiriana. Kwa hiyo pia katika kuomba nadhiri inatakiwa pia kuangalia vitu hivi, unaomba nini, kwa wakati gani, kwa ajili gani. Kuna wakati mwingine ukaweka nadhiri lakini kumbe kwa ajili ya kumkomoa mtu. Mungu hawezi kukupa.
Ndio.
Unaweza ukasema Mungu naomba unisaidie nijenge nyumba, na kuwekea nadhiri, ukinisaidia kujenga nyumba Mungu nitakutolea kitu fulani. Lakini kumbe ndani ya moyo wako unasema nikipata nyumba watanikoma, watanijua mimi ni nani. Kwa hiyo inamfanya Mungu anaona sawa, okay, umeweka nadhiri, lakini hebu shughulika na hiki kitu ambacho kiko kwenye moyo wako kwanza,
Ndio.
ndio akupatie kile. Kwa hiyo nadhiri zote huwa Mungu anajibu, lakini kwa wakati wake na kwa majira sahihi.
Ndio.
Na pia Mungu anaangalia nia yako. Nia yako ni nini? Unataka nini? Kwa wakati gani? Ili iweje? Hayo yote Mungu anayangalia. Sio kwamba Mungu anakupa tu kwa sababu umetaka.
Ndio. Ndio.
Hapana.
Sawa, lakini pia kwa kumalizia, kuna watu ambao yani wao wanatamani kuweka nadhiri, ila tuseme sijui ni kwamba hawaelewi wanaanzia wapi, au tu tuseme kwamba ni uoga, ni anatamani lakini kama vile kuna yani roho inamwambia weka, nyingine inamwambia hebu achana nayo kwanza. Wewe tu kama wewe unawashaurije?
Kwanza Biblia inazungumza kwamba Mungu hayuko radhi na mpumbavu kwenye nadhiri.
Ndio. Ndio.
Na pia Biblia imezungumza kwamba ukiweka nadhiri usikawie kuitengua.
Ndio.
Lakini pia Biblia ikasema kwa nini Mungu akasirikie maneno ya kinywa chako kwa kuweka nadhiri kuto kuitimiza.
Timiza.
Haya mambo mengi yameandikwa kwenye Biblia. Lakini sasa tunarudi kwenye swala la msingi, yule ambaye anataka kuweka nadhiri na anajiuliza maswali. Nadhiri tukumbuke pia ina vipimo.
Ndio.
Kuna majaribu yapo, kuna vipimo vipo ili tuone kama kweli unampenda Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa vile vipimo ambavyo wewe vitakuja kwako. Kuna mtu mmoja aliweka nadhiri akasema, Mungu nitakutolea pesa kwa ajili ya mambo ya kanisani, ununuzi wa vitu vya kanisani, nitakutolea wewe.
Ndio.
Ile siku aliyoweka nadhiri ndio siku ambayo mvua ilinyesha na ukuta wa sebleni kwake wote ulianguka.
Bomoka jamani.
Kwa hiyo akawaza, akasema hivi, niende nikatoe hii 200,000 kule kanisani. Na ile siku ukuta umeanguka ndio ile siku alipata hiyo hela.
Akasema niende nikatoe sadaka kanisani nadhiri kama nilivyosema, wakati ukuta umebomoka watu watakuja na wataiba usiku. Akasahau kwamba Bwana asipolinda mji, walindao wakesha bure. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiweka maswali maswali, nitoe, niahidi, nisiahidi, nitoe, nisitoe. Lakini Biblia inasema kwamba ni bora usiweke nadhiri kuliko ukaweka afu usitimize.
Ndio.
Kwa hiyo utakapoona kuna maswali mengi, nitoe, nisitoe, nitoe, niahidi, nisiahidi, ni bora ukakaa kwenye utulivu kwanza, kwa sababu utakapokurupuka, kwa sababu Angel ameahidi ama ameweka nadhiri 100,000, hawataniona na mimi lazima niahidi ili wanione na mimi nimeshindana na Angel. Umeona hiyo?
Ndio.
Lazima na mimi niahidi kwamba waone, haiwezekani Angel asimame aseme nitatoa 1,000,000 kwa ajili ya kazi ya Bwana afu mimi wasinione, na mimi nanyosha. Sio kwamba nanyosha kwa sababu nina 1,000,000, nanyosha ili wasinione kwamba Angel amenizidi. Na mimi nitatoa, naweka nadhiri yangu kwa Bwana, mimi nitatoa 2,000,000 na mzidi Angel. Kumbe moyoni mwangu sina mpango wa kutoa 2,000,000 kabisa, ni bora nikaacha.
Ndio.
Ni bora nikaacha. Kwa hiyo nadhiri kama nadhiri, sikiliza ndani ndani kuna msukumo kiasi gani. Ukiona kabisa hakuna, yani Roho Mtakatifu hajakwambia, Biblia inasema ni bora ukanyamaza kimya.
Ndio.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa nini Mungu akasirikie kinywa chako? Anakasirikia kinywa chako kwa sababu gani? Kila utakachokizungumza kwake Mungu atakuwa hakusikilizi. Na pia watu wengine wanakwambia usipotengua nadhiri Mungu anakupiga. No, Mungu hapigi mtu. Ila anachokifanya Mungu anaondoa ule mkono wake wa ulinzi juu yako. Kwa hiyo usipoitimiza ile nadhiri, anapoondoa mkono wa ulinzi juu yako, what is next?
Changamoto nyingi.
Changamoto kubwa, kwa sababu shetani anapata nafasi ya kukupiga, kwa sababu ule mkono wa ulinzi Mungu ameuondoa.
Ameutoa.
Kwa hiyo pia wakati unaweka nadhiri, jiulize mara mbili. Jiconfirm mwenyewe ndani ya moyo wako kwamba kweli nataka kuweka nadhiri. Kweli hiki kitu nimekisikia ndani ya moyo, sio msukumo kwa sababu Angel kasema. No. Na ndio maana wakati mwingine hata utakaposikia jamani, wangapi wanahitaji kumwekea Mungu nadhiri kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya viti kanisani, kwa ajili ya hivi na hivi, sikia ndani. Usiseme kwa sababu fulani kasema, kwa sababu yule aliyesema, you never know ana mpango gani na Mungu wake.
Ndio.
Yeye kasikiaje ndani ya moyo wako? Je, na wewe umemsikia Mungu au umesikia kwa sababu Angel kasema? Hapo ndio kwenye shida kubwa. Lakini all in all, nadhiri ikitimizwa, baraka zake sio za mchezo. Na ndio maana shetani anajua kwamba watu wakitimiza nadhiri zao mbele za Mungu, baraka ni nyingi sana, na ndio maana kuna vikwazo vingi sana kwenye kutimiza nadhiri. Vikwazo vingi. Unamwona Yefta. Yefta yeye alisema cha kwanza kunilaki, Mungu nisaidie. Yefta alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa.
Ndio.
Sasa akamwambia Mungu, ukinisaidia nikaenda vitani nikawapiga maadui zangu na kuwaangamiza kabisa, Mungu, kile cha kwanza kunilaki nitakutolea.
Ndio.
Sasa cha ajabu, alivyotoka vitani, yeye akajua labda wa kwanza kumlaki atakuwa ni ng'ombe, punda, farasi, labda mbwa, labda yani wale wanyama labda ndo watakao mlaki.
Ndio.
Lakini cha kushangaza akaja kumlaki binti yake huyu ambaye ndo alikuwa binti yake mpendwa. Na ndio huyo huyo binti yake. Biblia ikisema mtoto wa pekee, na maanisha ndo alikuwa huyo huyo.
Huyo ni hana mwingine.
Hana mwingine. Ndiye aliyekuja akamlaki. Sasa hapo ndo tunarudi kwamba nadhiri wakati mwingine zinakuwa na vipingamizi vingi vingi ambavyo ukivishinda na ukatimiza ile nadhiri, Mungu anakumiminia baraka zisizokuwa za kawaida. Lakini pia unapoweka nadhiri, ipime ile nadhiri. Je, haitakuwa mwiba kwako?
Ndio.
Yefta ile nadhiri alienda kutimiza, lakini kama mzazi ilimuumiza. Unaenda unamtoa mtoto, ilimuumiza, lakini no way out. Lazima utimize kile ambacho umetaka, uamini umemwahidi Mungu,
Ni kwa sababu ulisema lazima utimize.
kwa sababu ulisema lazima utimize.
Asante sana. Sasa hiki kitabu gharama yake ni shilingi ngapi?
Hiki kitabu kinapatikana kwa shilingi 5,000 tu.
Kuna watu wengine wanakuambia nitakinunua kwa shilingi 20,000, mwingine nitakinunua kwa shilingi 30,000. Ni katika tu kusapoti kazi ya Mungu.
Ndiyo.
Lakini mimi kama mimi nakiuza shilingi 5,000. Mtu akisema nakinunua kwa shilingi 20,000, namwambia Mungu akubariki, kwa sababu huwezi ukajua kajisikiaje ndani ya moyo wake.
Moyo wake.
Kwa hiyo bei kama bei ni shilingi 5,000, ila wengine wanasapoti zaidi na nini na vitu vingine kama hivyo, ni kwa ajili ya Bwana.
Jamani, tumemsikia dada Riziki ameongea vyote kamaliza. Sasa wewe ambaye unasitasita kuweka nadhiri, yani ni heri usiweke kuliko uweke alafu usifanyaje?
Msitimize.
Usitimize. Sasa hiki kitabu ni shilingi 5,000. Ukiamua kununua kwa milioni, kwa laki, ni wewe. Ni jinsi gani tu, yani ni msukumo ambao upo ndani yako. Jipatie kitabu, kina mambo mengi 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 sana. Utajifunza, na pia ukiweka nadhiri, siku utakayoitimiza ile nadhiri yako, unajua kwamba baraka zake, yani baraka zitakazokunyeshea wewe mwenyewe utashangaa. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana mama.
Asante.
Asante sana.
Asante.